Asante sana. Haya kaka.
Karibu.
Ndugu yangu.
Nani mimi?
Vipi tena?
Safi.
Mbona sielewi?
Ah, utaelewaje?
Samahani, hebu njoo tuongelee hapa kidogo.
Ah, sasa la kuongea. Mimi niko kazini hapa.
Nakuomba kwa hapa kidogo samahani.
Sasa unavyofikiria bosi wangu akiniona nje hapo atanielewaje?
Si hapa tu.
Niambie.
Nikuaje?
Ah, imekuwa bila kumwagiliwa ndo mimi. Vipi kwani?
Au mimi? Au mimi sijaona vizuri.
Hapo mimi nakufananisha, ndo wewe au?
Unanipandisha bibi na mimi tumesoma wote.
Ah, ndio.
Wewe uko getini?
Niko kazini, sio getini, niko kazini.
Aye, kitengo kwamba cha kufungua.
Sio kufungua. Yaani kitengo changu mimi hapa ni kuhakikisha kwamba wote wanaoingia wako safi na salama kwa ajili ya usalama wa jengo na waliokuwa ndani. Kitengo cha usalama hapa getini. Unajua usalama, kila eneo lina usalama wake.
Wewe si ndio shuleni ulikuwa unaongoza darasani kwetu sisi.
Ndio.
Hadi kuna wakati mwalimu anapofundisha unamkosoa. Wewe unaanza kutufundisha tena hadi na mwalimu anakusikiliza ameweka hivi mkono. Si ni wewe?
Haikusaidia kitu hiyo, hiyo haisaidii kitu. Hata kama historia ina nani, lakini sasa maisha na hivyo vitu unavyotaja ni vitu viwili tofauti. Ndugu yangu, umekuja kunisanifu, umekuja wewe nieleze.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana. Nitakuja tena wakati mwingine.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Asante. Asante na kushukuru.
Nisikilize kaka, nisikilize. Kweli mimi najua tumesoma wote na wewe unajua kabisa historia inasema hivyo. Mimi hapa niko kwa ajili ya kutengeneza connection. Yaani hapa nilipo
Nakuelewa kwa sababu hata mimi kuja kwangu hapa mimi nilikuwa nakufuata wewe kwa sababu tulipoonana siku ile pale ukaniambia njoo kazini, ukaniambia hivi kwa elimu yangu unanitengenezea connection hapa nipate kazi.
Na ndio maana nakwambiaje niko hapa kutengeneza connection.
Sasa mimi
Mimi ni kiunganishi cha connection kati ya
ambacho najiuliza elimu, mimi nawe tumesoma pamoja hadi tumemaliza pamoja.
ndio.
Na wewe ulikuwa unanizidi mimi kwa akili. Yaani kama ni issue ya elimu wewe ndio una elimu kuliko mimi. Sasa wewe mwenye elimu kuliko mimi uko hapa. Sasa mimi unatengenezea connection gani?
Ah, utapata. Kila mtu ana bahati yake.
Hapana, asante. Asante kaka.
Unaondoka?
But yani hicho kitu ambacho unatengenezea connection mimi watanikubalia mimi wanakunyima wewe?
Ah, mimi sio kwamba nyuma, mimi mwenyewe napenda kazi hizi za usalama.
Kaka, asante sana nakushukuru.
Au wewe hujui kama hii kazi ya usalama
Usalama kama ni usalama wa hizo asante.
wa ofisi na wafanyakazi wenzangu. Eh bana, mambo mengine unakuwa kama umekuja kudhalilishana, umekuja hapa unanichoresha ili ujue sasa nenda kasimulie huko. Maana nyinyi hamna dogo. Yule jamaa kumbe kazi yake ndio ile pale, msomi nini?
Yaani ni kitu ambacho najiuliza mpaka niliondoka.
Ah, bana si ulishaondoka?
Yaani nimerudi kujiuliza mpaka siku tunapoongea pale ukasema ukija wewe utapandisha moja kwa moja juu.
Twende nikupeleke juu. Wewe unataka kwenda kuonana na nani juu? Twende nikupeleke juu. Ingia. Ingia.
Yaani ndio uko getini.
Ah, sasa huko kunidhalilisha bro.
Sasa kwa nini mimi hujaniambia kama upo getini, hujafafanua vizuri hapa unafanya kitengo cha kufungua geti na kufunga. Mbona hiyo hujafafanua?
Bro, huu ni ulinzi wa taarifa binafsi za mtu. Kwa hiyo mimi kila jambo langu nilitangaza, kila jambo langu nilitangaza.
Ah,
Tunalinda faragha za watu. Kwa hiyo hili la kwangu mimi ni binafsi na natakiwa wewe ulinde utu wangu na ulinde faragha yangu. Sio taarifa, kila taarifa unazitoa, kila taarifa unazitoa. Haitakiwi, kisheria ni makosa. Kisheria ni makosa. Natakiwa nilinde faragha yangu. Taarifa za mtu binafsi zinabaki kwa hivi.
sawa kaka.
Umeelewa? Ah, katangaze. Katangaze nikushtaki.